Kwa kampuni inaitwa Arco. Tulitolewa Kenya tukaambiwa tunakuja kwa kampuni. Kazi yenye tulikujia hapa, kusema ukweli hatukupata hiyo. Juma agent wetu walituambia tunaenda kwa kazi ya cleaner. Kufika hapa, he, Mungu wangu, ni mashaka mashaka. Kufika hapa tukaambiwa tunakuwa mashagala, yaani tunaenda kwa nyumba, ukifanya kazi kama ni miezi 3, miezi 4, unarudi kwa hii tena hostel. Hostel yenyewe tuko watu karibu 1000. Watu 1000 hao kila siku tunalala hapa, tukulala ni shida, kula ni mashaka, ukiongea unafungiwa, unaambiwa utafungiwa kwa muda wa miaka 2. Sasa sisi tukasema hii kazi hatuitaki, juu hata mshahara wenyewe wenye tumekujia tunajua tulikuwa tunalipwa 1000, kuja huku ni 850. Tukasema kweli hatuwezi kufanya hii kazi. Wakasema wataita embassy yetu. Embassy yetu ilipokuja hapa ilitutukana kama sisi tumekuwa wazimu. Walisema nyinyi wasichana ni wajinga sana. Kwani mlikuwa mnafikiri mnatoka Kenya mnakuja kufanya kazi ya slay queen huku? Huku si kazi ya slay queen yenye mmekujia, ni kazi, mfanye kazi ama kama hamfanyi kazi mngoje ndege zifunguliwe muende, na ndege hazijulikani zitafunguliwa lini. Yaani tuko na hawa watu kweli, hata kama wameletwa huku watusaidie, wanatusaidia ama wanatuweka kwa shimo. Sasa sisi hata tumekosa kuelewa. Kwenye tuko kuna watu wanagonjeka, ile kugonjeka kabisa, hatujui tunawafanya nini. Ukitaka kwenda hosi wanasema hakuna inkama, sijui hakuna nini, hawezi kutibiwa. Kuna msichana wetu ndo huyu hapa, ametaka upasuaji wa appendix, amepasuliwa. Sahi anatapika kila kukicha, anatapika. Leo ametapika, wametaka kwenda hosi tena, ameambiwa dawa ni 300 za huku, tutazipata wapi? Na hatuna kazi, hatuna chochote chenye kinaweza kutusaidia. Chakula yenyewe yenye ameandikiwa huko hosia kule, tukijaribu kuongea ni shida, kila siku ni shida hapa kwenye tuko. Tunaomba serikali yetu ingilie kati, itusaidie, maana kwenye tuko tutakufa. Hapa tuko wasichana wa Kenya, wasichana 18 wenye tunataka kurudi nyumbani. Kwa hivyo serikali tunaomba sana itusaidie, itupe msaada wa kuturudisha kwetu, maana hawa wagonjwa wetu hatujui tutawafanya nini, na embassy yetu ni hiyo imeturusha. Kwa hivyo tunaomba msaada, tunaomba msaada. Tuko hapa Riyadh, inaitwa Arco, hii ofisi yenye tuko, tusaidieni jamaa.
Enyewe mi mpaka nahuzunika kusema ukweli, ninaumwa, niko na uchungu mingi sana nikiwaza, nikifikiria ya kesho yatakuwaje, na kuna serikali yenye iko Kenya na ingetusaidia. Kuna embassy, lakini embassy yenyewe ni jina tu, hakuna chochote ambacho wanatusaidia nayo, kwa sababu kila siku ukiwapigia simu, ukiwaongelesha, hakuna kenye wanakusaidia nayo. Wanakuambia tu ni mkae huko mgojee, na mkigojea msitarajie ati kuna usaidizi mtapata, ni mgojee hadi mpate ndege. Kaa saa hizi kuko na shida ya corona, na unaona huku hii accommodation tuko wengi, hata kupata corona ni kwa urahisi sana, kwa urahisi zaidi kabisa, kwa sababu sisi tumeishi huku ndani kutoka siku yenye tulikuja, lakini kuna wenye wanatoka nje wakikuja, na saizi Riyadh ndo mahali kwenye kuko na corona yenye iko juu zaidi kuliko kwingine. Hata mnaweza Google muone, juu sisi ni kama tuko kwa hotbed ya corona, na any minute mnaweza mkakuta mmoja wetu hapa tumeshikwa na corona, na sidhani itakuwa ni furaha kwetu. So tunaomba tu serikali yetu itusaidie tutoke hii Saudia, sababu hii kampuni haitusaidii na chochote, inatunyanyasa tu.
Hivi kwa shingo so that I cannot scream.
Neighbors and friends ndio wameniweka. I have nothing to do. Natoka kwa nyumba nang'ara na kuna mahali naenda. Natembea tu kwa barabara nikilia. Unaangalia ni house rent. And.
Ukiongea matako, ongea sahi, matako, ongea sahi. Bro, sikia, sikia bro, sikia.